Katika pwani ya Kizingo, Maisara huku Zanzibar. Leo tupo kwenye kipindi maalum cha afya, na kipindi hiki kinazungumzia tiba inayofanyika mchangani. Kuna mambo mengi yanafanyika kuweza kumsaidia mtu ambaye amepata stroke, tunasema kiharusi, pamoja na matibabu mengine na mazoezi pia. Hapa nipo pwani, niko na wataalamu wanaofanya shughuli hizi na ningependa waweze kutueleza nini kinajiri na nini kinafanyika. Karibuni.
Kwa kweli kama alivyosema mtangazaji hapa, hii hapa tuko Kizingo, na sisi hapa wagonjwa wanapokuja hapa tunashughulikia wagonjwa wanaopata stroke au kama alivyosema mtaalamu, hii ni kiharusi. Sasa stroke maana yake ni high hypertension, yani mtu hawezi kupata stroke kama hajapata blood pressure. Kwa hivyo kinachoathirika katika mwili wake vitu vingi sana inakuwa ni viungo ambao kwa kitaalamu tunaita physiography, na kichwa ambacho ni mashine yetu tena kuendea, ikianza kuathirika ndio mtu inampelekea apate stroke. Kwa hivyo sisi tunachokifanya hapa sio kama tunafanya ni matibabu, yani mtu akishapata anapata, lakini tunamsaidia, yani supportive treatment ili apate kuendelea na shughuli zake. Kwa hivyo hapa watu wengi wanakuja hapa, na sisi tunatumia kama beaches hapa kwamba mchanga wa pwani anafukiwa kama mtavyokuja kuona, na hata hivyo kuna pamoja na wachuaji. Kwa hivyo watu wengi hapa wanapita, wanakuja, tunawasaidia, na kwa kweli tunaona kwamba wamepata unafuu kiasi fulani. Na mchanga wa pwani ni dawa, kwa sababu unapata dehydration, hapo ni heat, yani unakupa ni joto. Kwa hivyo unapofukiwa mwili unapata joto, ukishapata joto unalainika. Kama umekuja hali yako ni mbaya zaidi, unaweza ukafanya hata wiki unafukiwa tu mpaka viungo vinanyoka vinalainika, na unaanza kuanza kuchuliwa pamoja na kuwekwa sawa. Kwa hivyo hapa tuna shuhuda wetu ambao kijana mmoja hapa alikuwa ni hali yake mbaya, alikuwa anabebwa kwa mikono na amekuja hapa na sasa hivi ameweza kutembea mwenyewe na anafanya shughuli zake kama kawaida. Kwa hivyo sisi kazi zetu hapa ni kuwasaidia wasikae nyumbani, watu waje haje wapate tiba hii, tunasaidiana.
Huyu
Kwa hivyo huyu hapa ni shuhuda wetu, anaweza akatueleza kwamba alikuwa vipi na sasa hivi anajisikia vipi.
Haya, asante. Mimi kwanza nilikuwa hospitali, nilipotoka hospitali nililetwa hapa kwa ajili ya kupata maelezo na pamoja na kupata matibabu yalivyo. Mimi nilipotoka hospitali, nilipokuja hapa nilikuwa siwezi chochote, siwezi kwenda, siwezi kufanya lolote lile, ambapo nilipokuja hapa ndo niliambiwa tutakusaidia, tutakupa hizi sisi tunafanya hapa, tutakupa na vinginevyo. Ukisamaliza kunini hivyo, basi Mwenyezi Mungu atakujalia, atakuondoshea sana maradhi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hivi nipo hapa na naendelea uzuri, nimefanya na jinsi nilivyoelekezwa na walimu wangu. Sasa hivi naendelea vizuri sana.
Ulisema ulipopata tatizo ulilazwa hospitalini.
Na
Hospitali nimelazwa
kama kunyanyuka kuja Simba huko.
Ulikuwepo hospitalini?
ndio
Alo, Simba kakuja.
Kutoka hospitalini ndio umeletwa hapa.
hospitali. Kwanza nilikuwa niugua nyumbani, nimekaa nyumbani kwa sababu ndio kuja saa nilikuwa sina uwezo huo, lakini baadaye ilipotokeza hivyo ndio nikaletwa hapa kwa ajili ya kuanza mazoezi.
Nashukuru. Mimi nikuulize swali. Sasa namuuliza tabibu. Inachukua muda gani mtu aliyepata kiharusi kikubwa kuanza kutembea?
Kwa kweli hii inategemea na umri wa mgonjwa na urefu wa upatikanaji wa haya maradhi yenyewe. Mtu anaweza akawa amepata kiharusi lakini amejiweka kwake mwaka mzima au miaka mitatu, baadaye akaja akashtuka akaamua kuja hapa. Kwa hivyo nayo pia hapa ina viungo vinakuwa tayari vimeshakacha, na umri wake kama ukiwa ni mkubwa zaidi Kwa hivyo inachukua muda mrefu. Kwa kweli hatuwezi tukasema kwamba ni muda gani ya muda gani, inategemea urahisi wako na kushiriki mara kwa mara katika hii eneo. Na kama mtu atakuwa ni mtoto mdogo au mtoto miaka yake ambayo ni si mikubwa zaidi, yani inapendelea zaidi akishapata tu matatizo, basi akija hapa yanakuwa matatizo yake ni madogo sana kushughulikia.
Waitwa nani? Unaitwa Saidi.
Saidi gani sema?
Saidi Isa Timamu.
Saidi Isa Timamu. Wewe unawaambia nini Watanzania?
Watanzania wanaambia kwa maradhi hili, naambia kuwa wasione haya maradhi ni ya mtu binafsi, maana watu wengi wanaamini haya maradhi ni yameletwa na mtu binafsi, alafu yule mtu bila kuyafuatilia haya maradhi ukasema ameletwa na mtu, basi hapo umekwenda vibaya. Ni maradhi ambayo ameleta Mwenyezi Mungu.
Haya ni maradhi ambayo ameleta Mwenyezi Mungu, na afu na Mungu huyo huyo ametuletea tiba. Hivi mlijua lini kwamba mchanga ni sehemu kamili ya supportive?
Kwa kweli beaches ambayo tunasema mchanga wa pwani, kwa kweli upeo wake wa kufanya shughuli hizi ni mkubwa, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji mpira au watu waliopata matatizo madogo madogo, hata wenyewe hospitali wanakwambia kwamba sisi matibabu tutamaliza, lakini bado kinachoendelea kwenu nyinyi ni kwenda kufanya mazoezi ya pwani. Na mchanga pwani kama unavyojulikana kwamba ni dehydration, yani unakausha, pia una joto ndani yake. Kwa hivyo mtu kama ni binadamu anatumia nyenzo, miguu, mikono, kwamba ana wakati mwingine anataka, kwa sababu wakati mwingine ugonjwa huu unaitwa ni ugonjwa wa baridi, hii stroke unaitwa ni ugonjwa wa baridi. Kwa hivyo ugonjwa wa baridi tiba yake unatakiwa upate joto ambayo ni mishipa ndani, mishipa ipate kunyooka na ipate kufanya kazi yake kama kawaida.